Ruach HaKodesh, Jehovah Elohim Elyon, Yeshua. Ruach HaKodesh, Jehovah Elohim Elyon, Yeshua. HaKodesh,
Ruach HaKodesh,
HaKodesh, Jehovah Elohim Elyon, Yeshua. Ruach HaKodesh,
Ruach HaKodesh, Jehovah Elohim Elyon, Yeshua.
Jehovah, Ruach HaKodesh,
Ruach HaKodesh, Jehovah Elohim Elyon, Yeshua.
Jehovah. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. You're so glorious, you're so mighty, you're so loving, and you're so kind. For this is the day that you have made. We will rejoice and be glad in it. Have your way, Spirit of the living God. Tunajitisha chini ya mkono wako wenye nguvu, we Mungu mwingi wa rehema. Nami nakuomba ee Mfalme, naposimama katika madhabahu yako, nisafishe, unitakase kwa damu ya mwana-kondoo. Nistahilishe kunena yale yaliyo ya kwako. Bwana, nami nakuomba kwa ajili ya watu hawa, tuondolee kila udhalimu, kila uovu na kila dhambi kwa damu ya mwana-kondoo. Tutakase, tustahili kuinua mikono yetu mbele zako na tustahili kuomba mbele zako na kusihi, e Mfalme, kwa kila atakayeliitia jina lako siku ya leo. May you hear and answer them in the name of Jesus. Move in a way that pleases you, O God. Waponye uliokusudia kuwaponya, wafungue uliokusudia kuwafungua, wabariki uliokusudia kubariki, wainue watu wako siku ya leo. This is a covenant day of mercy, and your word through your servant our Father Major One says, mercy triumphs over judgment. May you heal anyone who has fallen short of your glory. May you silence the voice of the afflictor. May you silence the voice of the accuser. Shetani anyamazishwe kimya as we lift your name on high. May your presence and your praises come to our lives, that we may be made worthy to represent you in every place we find ourselves. Asante Mungu usiyeshindwa na jambo. Have your way, Spirit of God. Nami nakubariki na nakutukuza siku hii ya leo. Sifa na utukufu ni kwako katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi yako mazuri. Celebrate the Lord God of Major One. Hallelujah. Hallelujah. Please be seated in the presence of God. Mungu akubariki sana na kutendee yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo.
I receive it. I receive.
Let me speak to you for some few minutes. Vitu vitano Mungu anavyodai kwa Kristo. Five things God desires of every Christian. Viko vitu vingi ambavyo Mungu anataka tuviishi, tuvifanye na tuwe navyo. Lakini nitakutajia vitu vitano ambavyo Mungu anadai tuwe navyo by all means. Five things that God desires of every Christian. Vitu vitano Mungu anavyodai kwa kila Mkristo. Isaya sura ya kwanza wa 19 mpaka 20. The first thing God desires of you kinaitwa utii, obedience. Ukisema wewe ni Mkristo, Mungu katika vitu anavyodai kuona unavyo katika maisha yako, one of them is what we call obedience. See what the Bible says. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Na mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. So Mungu anaposema kwenu watu wa Mungu, kwenu wa Kristo nadai muwe watiifu, anasema faida ni kwako. If you walk in obedience, it is to your advantage. Unaweza ukajiuliza, mbona sioni mambo yakiniendea vyema? Kagua kiwango cha utiifu wako.
Why? Ni neno la Mungu linasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. You will eat the good of the land. Why are things not working out? Pima kiwango cha utii wako. Utii wako kwa nani? Cha kwanza unakopaswa kupima utii wako ni kwa Mungu wako mwenyewe. Mungu anadai nini kwako? Number 2, Mungu ana watu amewaweka maishani mwako kwa wakilishi wa mamlaka za kimbingu. Mfano, una boss kazini kwako. Kiwango chako cha utii kwa huyo boss wako kikoje? Cha tatu, utii kwa wazazi wako. Kiwango chako cha utii kwa wazazi wako kikoje? Tunaishi katika kizazi kibovu cha watoto wenye viburi na dharau, kwa sababu amepata tu kahela, amenunua kagari, anaona amefika, dunia yote ameipata. Listen to me my friend, bado dunia hujaipata kama unamdharau mzazi wako. Kama Mungu amemwamini akakuzaa, akakulea, hakukunyonga, hakukutupa jalalani, akakukuza, kuona leo hiyo na miaka 20, 25, 28, 30, hiyo si sababu ya wewe kuanza kumwonyesha dharau. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amen.
Watu wengi wanatembea katika laana kwa sababu ya kukosa tu utiifu. Mungu amekuwekea mtumishi wa Mungu mbele yako, lakini wewe ukimwona unaona ni mshikaji. Na kizazi tulicho nacho ni cha ajabu. Watumishi wa Mungu ambao wana neema ya Mungu ni vijana vijana, kiasi kwamba ukimuona ni rahisi sana hata kumwambia you get out of here. Tukakutana na mbaba mmoja akasema, Apostle Warren, nikikuona kwenye mitandao nilibaba, kumbe ni kijana. Neema ya Mungu imefichwa mahali usikotarajia.
Oh yes.
Ukifikiri Mungu atawekeza vitu vyako unakotaka, hautavipata. Kwa huyo huyo unayemdharau, unayemwonyesha, unayempima, ndiko Mungu alikoficha neema ya kukuvusha. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen.
Go back, watii wazazi wako. Actually leo ni siku ya kina baba. Utakuwa mshamba sana ukianza kuinua na kusifia baba sisi wa kiroho, wakati baba yako mzazi huwezi kumpigia simu na kumwambia baba yangu nakushukuru ulinizaa, leo ni siku yenu, Mungu akubariki, Mungu akulinde baba yangu, Mungu akuhifadhi. Uchukue simu yako umtumie muamala 10,000, 20,000, 30, laki, ni siku yao. Show them you love them and you respect them. Uone jinsi Mungu atakavyofungua milango mbele yako.
Amen.
Mengine si kwamba watu wamekuloga, unapaswa tu kurudi upige magoti kwa mama yako, umwambie mama, nilipoongea yale kweli nilikuwa na hasira, nilipotukana vile nilikuwa nimeathirika ndani yangu, nilipokunyoshea kidole ilikuwa tu hasira za kijinga, nisamee mama yangu, weka tena mkono, mambo yangu yaniendee vyema. Kuna kupona, kuna kufanikiwa, kuna kutendewa na Mungu ukitembea katika utii. Neno linasema mkikubali na kutii mtakula mema. I don't know neno hili ni la nani, lakini na uhakika Roho wa Mungu ana mtu anasema naye.
Amen.
Listen to me, acha nikwambie. Wakristo mungekuwa mnatusikiliza tukiwa madhabahuni tunawafundisha, tunawahubiria, msingehitaji muda wa kusema mchungaji naomba appointment. Kwa sababu vitu vingi unavyotaka mtumishi akuambie tunavisema tukiwa madhabahuni. Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani hiyo. I'm telling you. Wewe unataka nikushauri kwamba nofanye, lakini ujumbe naousema leo, I'm very sure kuna mtu maneno hayo nasema haya yananihusu, haya yanamhusu kaka yangu, haya yanamhusu dada yangu, haya yanamhusu. You know kwamba ujumbe huu ni Roho wa Mungu anasema openly.
Oh yes.
So if you listen and you obey it, njia yako ni nyeupe, kuna kufanikiwa mbele yako. Vingine uhitaji watu wa kuombea wafunge, unahitaji tu kutii ule mema ya nchi.
Amen.
Hauhitaji kuombewa maombi mengi sana, unahitaji tu just check your level of obedience. The word says if you are obedient, you will eat the good of the land. Actually, let me say this. Kiwango cha maisha yako kinaonyesha jinsi ulivyoheshimu na kutii watu walioko maishani mwako. The struggles you're going through are a reflection of how obedient you have been in life. Utapewa maelekezo, do it this way. Na you are free to choose to obey or not to obey. Lakini mstari umesema pale verse 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimeyanena hayo. Listen to me, child of God. Unaweza ukaona mambo yanakuendea, kila kitu kimekaa mahali pake, lakini kama unaenda katika njia ya kutokutii, upanga unakungojea, uharibifu unakungojea. Wewe leo hauoni, but there is danger coming ahead of you. Jeremiah chapter number 7 verse 24. Biblia inaongelea kuhusu kutokutii. Na Biblia inasema hivi katika Jeremiah chapter number 7 verse number 24. Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Whenever you walk in disobedience, the next step you make is backward. Kikawaida wewe hauoni kwamba unarudi nyuma, unajiona unasonga mbele, but actually you are moving backward. Whenever you walk in disobedience, hatua unayozipiga wewe unaona unasonga mbele, but in the spirit you are backsliding. Mbona umefika mbali? Keep moving forward. Kwa kutii, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Nisaidie kumwambia jirani yako, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
So ni moja ya vitu ambavyo Mungu anadai kwetu. Kama Mungu analidai jambo, ujue ndio jambo sahihi kulifanya.
Oh yes.
It is the right thing to do. Cha pili Mungu anachodai kwetu, 1 Corinthians chapter number 4 verse 2. Cha pili Mungu anachokidai kwetu, 1 Corinthians 4:2. Uaminifu. Cha pili Mungu anachodai kwa kila Mkristo is faithfulness. Uaminifu. Neno faithful lina maana mbili. Maana ya kwanza ya faithful ni kujawa imani. Faithful. Kwa Mungu anadai kwako utembee katika imani bila kuyumba, bila kuangalia upande, bila kusikiliza mtu. Endelea na imani yako hivyo hivyo. Imani iwe imejaa all the time. Lakini maana ya pili ya faithful ni neno la kwetu la Kiswahili hili, uaminifu. See what the Bible says. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. For what is required of every steward is that a man be found faithful. Ukikutana na mtu mwaminifu katika kizazi chetu, mshikilie sana. Watu waongo sana. Atakudanganya before you know, ogopi kusema uongo. Atakwambia na ushahidi na hana chochote. Atakusimulia story ya mtu kana kwamba wanakaa pamoja na hana lolote analojua hilo na uhakika nalo. Faithfulness. Uaminifu ni nini? Ni kusema unachomaanisha na kumaanisha unachokisema. That is faithfulness. Meaning ninalokuambia naweza nikalirudia popote pale bila aibu, kwa sababu ni la kweli. Ukijikuta una taarifa unaweza kuisema pale, ukija hapo ukaogopa kuisema, wewe si mwaminifu. You're not faithful, you're a liar. Wicked bloody liar. Mtu mwaminifu anatembea katika uwazi, iwe mchana iwe usiku, that is him. Hana cha kuficha. I'm faithful, this is me. Na acha niwatie moyo watu wa Mungu. Wasiokuelewa watakutungia stori nyingi. Watu ambao hawakuelewi watakutungia stori za kila aina. Endelea kuwa mwaminifu usiku na mchana, be faithful. Mungu wetu ndiye anayepima mioyo ya watu na kuwapa thawabu.
Oh yes.
Nimewahi kuwafundisha hapa nikawaambia, kama hutaki mtu ainuliwe, usimsengenye, usimseme. Maana kila unapomsema unamkumbusha Mungu kuna mtu umemsahau huku. Kuna watu vilio vyao mbele za Mungu vina sauti. Kila unapomtaabisha akimlilia Mungu, unakuwa unamkumbusha Mungu umechelewa sana kumpromote Warren. Wewe unafikiri unamsema, kumbe ndio unamkumbusha Mungu umemsubirisha sana, mpe ka promotion huyo. So wanaokusema wengine waache wamkumbushe Mungu akuinua akutajirishe. Lisikukatishe tamaa, itakuwaje? Be faithful. Pambana tu anachokusema kisiwe na ushahidi wa kweli.
Yes.
Pambana tu anachokuita kisiwe cha kweli. Stay faithful. Biblia inasema iweni waaminifu hata kufa. Be faithful unto death.
Amen.
For what? Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa Mwaminifu. Cha pili, ukitaka kujua kwa nini maisha yako yako jinsi yalivyo, pima kiwango cha uaminifu wako. Just check yourself. Hapo unahitaji mtu akuulize maswali. Wewe kama wewe jiulize, am I faithful? Am I faithful? Am I faithful as a Christian? Je, natoa fungu langu la 10 kwa uaminifu? Si unalia na uchumi? Sawa, uchumi umebana. Ask yourself, am I faithful? Kuna watu wengine wanafikiri kwamba kutoa unawapa watumishi. Acha nikushangaze. Ukitoa sadaka yako, anayeipokea ni mtumishi. Na inawezekana anayekula ni mtumishi, lakini si ya mtumishi. Wewe ukija nikuombee, unaamini Mungu ndiye anayeponya. Mkono wangu hauponyi mtu, lakini una nguvu ya Mungu iwezayo kuponya. Ukihitaji uponyaji unakuja, niombee Mungu aniponye, na kuombee unapona. Kwa nini ikija kwenye sadaka yako hutaki nipokee mimi? Yule yule anasema niombee nipone, ni kituo hicho hicho, hata sadaka yako unampa huyo huyo. Imani yake kuambie nikimpa nimempa Mungu, na ukitoa toa nenda zako. So Wakristo wengi hawana uaminifu katika eneo la kutoa, lakini anataka Mungu ampe hela. Mungu atakupaje hela wewe si mwaminifu? Umepiga milioni 10, yaani mtu amepiga milioni 10, atoe laki, atoe milioni, aiweke fungu la 10 pale. Mshangae kikwetu kule, ha! Wewe ulete milioni wewe
Wewe ulete milioni.
pale. Mungu anapima uaminifu wako. Kabla Mungu hajampa mtu kilicho cha kiwango chake, anakupima katika vitu vidogo vidogo. Listen to me, hapo ulipo unapimwa tu. Kuna mahali pazuri Mungu anakupeleka. Uwe mwaminifu katika level hiyo.
Oh yes.
Ndio maana mimi nawaambia na narudia, nitakuwa mwaminifu Arusha kwa kila namna, but a time is coming.
Amen.
Mtaniona kwenye TV zenu mseme tulikuwa naye Arusha huyo. I'm telling you, a time is coming.
I connect.
A time is coming. Is coming.
I will be faithful.
Is coming. Mtasema ndio huyo, Warren, ndio huyo. Nilipiga naye picha, ona, hey, is coming. Just wait. Just a little more while. Just a little. I see it and I sense it in the spirit. Just a little while. Kidogo tu. Mwambie jirani, muda kidogo tu.
Muda kidogo.
Uwe mwaminifu, utavuka hapo.
Uwe mwaminifu utavuka.
So kama unapimwa uaminifu katika hiyo level, Mungu amekupa unalipwa mshahara 200,000, why are you not faithful katika hicho kidogo? Mungu akupe kilicho kikubwa. Hapo ulipo unapimwa tu. Unanisikia nyie? Hapo unapimwa uaminifu wako. Mungu ana mahali anakotaka akuweke. Tukae tukutazame sisi, but be faithful in the little.
Amen.
Mungu anapima uaminifu wako ili akupeleke panapoenda, panapostahili zaidi. Una uhakika angeshuka hapa Yesu akasema, okay, nimeshuka kuwapeleka watu another level. Are you sure umekuwa mwaminifu katika hiyo level? Umekuwa mwaminifu katika hiyo kazi ya mtu mwingine? Umekuwa mwaminifu katika biashara sio ya kwako, ni ya mwingine? Jinsi unavyoihandle, have you been faithful? Ili ustahili kupewa cha kwako? Wewe unafanya biashara, unaendesha gari ya mtu, bodaboda ya mtu, unaiendesha kwa uaminifu? Ili upewe ya kwako, you must be faithful. So ukiona hauvuki, go back. Cha kwanza jiulize, viwango vya utiifu wangu vikoje? Namba 2, jiulize, how faithful have I been? Nikiinua mikono na kumwambia Mwokozi, huu ndio wakati wa kuinuliwa kwangu, huu ndio wakati wa kupandishwa cheo. Mungu akasema fine, nimeyasikia maombi yako, lakini kipimo ni uaminifu. Una uhakika akikupima kwa kigezo cha uaminifu atakupa promotion? Are you sure? Mbona mmenyamaza sana? Mnanielewa vizuri?
Oh yes.
Muulize jirani yako, Mungu angekupima kwa uaminifu, ungestahili hayo unayomuomba?
Mungu anakupima. Ungestahili hayo unayoomba.
Yaani nakwambia, au jirani yako akakwambia ma prayer point alionayo, unaweza ukamuomba hata mkopo. Maana watu wanaomba vitu vikubwa kwa Mungu, vitu vya kutisha. Mimi niko na watumishi hapa, ungewauliza maombi yao wangekwambia nataka niwe kama Meja, nikikanyaga tu hivi upako unamwagika kule. We ni Mlawi, have you been faithful katika ka level ka Ulawi? Nipe promotion, give me another level. I can make that prayer. Can you show someone, can you show us some evidences of faithfulness katika ngazi ulizopita?
Unataka wakupandishie cheo, wakupandishie mshahara. Je, hapo ulipo hiyo level yako ya mshahara wa 500,000, wa milioni, are you faithful? Au bosi wako kila siku analalamika, ni kesi kila siku, ni lawama, ni maneno mengi. Ukiona kazi yako ina lawama nyingi, actually ukipandishwa cheo, ukiongezewa mshahara, ni kwa huruma ya bosi wako, lakini haustahili kupandishwa. So check yourself. Je, nastahili kuongezewa? Au Mungu akija atanishusha ili nijifunze kuwa mwaminifu? Cha tatu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani mimi niokolewe, wastahili Bwana. Number 3, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Number 3, vitu Mungu anavyodai au anavyohitaji tuwe navyo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Verse 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Number 3, utakatifu. Mungu anadai uwe mtakatifu. Kuwa mtakatifu maana yake ni nini? Kiurahisi ni kuwa kama Mungu, ni kutenda yaliyo ya kimungu, ni kuishi kama Mungu anavyotaka. Yaani ukitaka kanisa lako lijae siku hizi, usiongelee habari za dhambi na utakatifu. Don't talk about them. Litajaa hivi. Lakini ukijipigisha hizi injili zetu hizi za Apostle Warren hizi, hawaji, wanataka waje waambie naona magari, utapata magari, fire, pata pata. Na watakuja, yeah, woo! Lile kanisa ni safi, tunapata prophesy. Naona unapata nyumba mpya. Hakuna cha nyumba mpya kama wewe ni mwenye dhambi. Mungu anadai uwe mtakatifu, uishi maisha safi. Hakuna faida yoyote ile ya kuwa kanisani na una mbingu unakoenda. Halitakusaidia kitu. Nitakuwa mimi mwenyewe nakudanganya na nakupotosha nikianza kukuahidi nyumba na magari na viwanja, lakini siwezi kuambia kwamba Mungu anadai uishi maisha safi. Nitakuwa nakupoteza. I'll be taking you in a completely wrong direction. Mungu anadai akija akikagua maisha yetu akute tunalo vazi la utakatifu. And it is by grace. Utakatifu si watu wanachokiona. Wewe, how do you, hivi ninavyokutajia ni wewe, jipige tochi, jiulize. Mimi moja ya vitu ninavyojua kwa makanisa mengi au makusanyiko ya kiroho, watu wanajua kupima utakatifu kwa maneno ya watu. Kwa sababu hujakamatwa wewe unajua na mtakatifu. Mwenzi ambaye amenaswa ndio naona ndio mwenye dhambi. Hiyo simu yako ungetupa password tukaikagua. Unajua shetani anaweza akawa anaishi humo ndani. Hiyo simu yako nyuma ya password, shetani anaishi ndani ya simu yako. Mapicha machafu, uongo uongo, na mtapeli yule, unamdanganya yule, unamlia hela yule, unamwambia yule, umekutana yule, uko ndani ya simu yako. Kwa sababu wewe umeficha dhambi zako nyuma ya password. Kwa hiyo unajiona na unajidai wewe ndio mtakatifu wa kanisa, unajibinua. Lakini wewe mwenyewe ni kama wao. Kwa sababu wewe hawajakutangaza dhambi zako. Mwambie jirani yako, Apostle amesema acha kutangaza dhambi za watu.
Apostle amesema
pambana na zako.
Pambana na zako.
Hapa jipime wewe kama wewe, go back to your heart. Jipige torch moyoni mwako, useme okay, je, mimi ninao utakatifu na ustahili kunyosha mikono na kupitisha hukumu juu ya wengine? Kwa sababu hujanaswa unavyoibia kampuni hela kwa risiti hewa, usifikiri wewe ni mtakatifu. No. No. Hapa mimi niko katika mji wa utalii. Mnajua mnapowaibia wazungu hela, mnavyowapa mahesabu ya uongo, si mko hapa mnaniangalia. Kwa sababu wewe hilo unaona, hii si dhambi bwana, hapa ni tauni. Hii town, ni tauni, lakini Mungu anaona. Mzungu hajaona, Apostle hajaona, jirani yake hajaona, Mungu anaona. Mwambie jirani yako Mungu anaona.
Mungu anaona.
Mimi Nimekuambia, mwambie nipe simu, mwambie tu. Yaani akupe simu yake kwa amani na ka password cha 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 cha, uone.
Simu yako.
Moyo una asije akasoma hiyo, asije akaona hapo. Kwa nini unaogopa? Unayo madudu yako, lakini Mungu anadai tuwe watakatifu, maana yeye aliyetuita ni mtakatifu. Na si utakatifu wa kuonyesha watu, ni utakatifu unaotokana na moyo wako. Ndio maana ile ya kwanza pale juu nimesema uaminifu, be faithful. Wewe mwenyewe ujipime useme no, jinsi ninavyoishi maisha yangu, aje shetani aje nani, mbele za Mungu na haki ya kusimama na kusema Mungu, kama shetani amenishikia bango asambaratishwe, maana mimi siko hivyo. Uwe na ujasiri wa kusema neno kwa ujasiri, why you know how you're living your ways, ndani yako kukoje. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tunao ujasiri. Moyo wako unakuambia nini? Moyo wako unakuambia nini? What is your heart saying to you? Unao utakatifu ndani ya moyo ukasema, Mungu angeshuka hapa akasema nanyakua kanisa, would you go? Kanisa liishi Sombetini. Kuna mahali tunakopaswa kwenda mbinguni, na ni mahali patakatifu pa watakatifu. Living a life as God wants it to be. Mwambie jirani yako uwe mtakatifu.
Uwe mtakatifu.
Acha dhambi kwa jina la Yesu.
Acha dhambi kwa jina la Yesu.
Mwambie nakuamuru kwa jina la Yesu.
Ninakuamuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ya nne, number 4, John chapter 14 verse 15 to 17. Mambo Mungu anayodai kwetu wa Kristo tuyafanye au tuyaishi. Na hii utakuta wahubiri wengi hawaihubiri kwa sababu wanajificha nyuma ya neema. John chapter 14 verse 15 to 17, the Bible says, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho Mtakatifu, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. So point hapa inayofuata, kutii amri za Mungu. Sasa hivi watu wengi wanahubiri injili ya kusema tuko chini ya neema, hatuko chini ya sheria. Listen to me. Hiyo unayosema ni sheria, ndivyo vilivyotukuza kuishi maisha ya wokovu mpaka hapa tulipo. Wananukuu kale kakipande, tuko chini ya neema, tuko chini ya sheria. Mtu akikuibia, usiibe, usiibe. Si amri nayo, acha tukuibie na usilalamike. Si tuko chini ya neema. Amri za Mungu, Mungu ukiona amesema kitu don't, amekupa njia ya kukuponya na kukuokoa. Mnisikilize wazazi, mrudi katika misingi ya kufundisha watoto wenu amri 10 za Mungu. Mkiendeshwa na injili zetu za kisasa, mnapoteza vizazi, mnapoteza watoto. Mtoto anayemwambia kwamba tuko chini ya neema, chini, yeye hajui neema nini. Mimi siwezi kumfundisha binti yangu pale kwamba uko chini ya neema, kwa ishi unavyotaka. Nitamwambia amri za Mungu zinasemaje, usiibe. Nimekudaka umeiba, itabidi usome Zaburi ya 22:1. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Pa! Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Pa! Utawakuza kwa viwango vipi? Kama wanadamu sisi wenyewe tuna sheria zetu. Kwa wewe unafikiri kwa nini Mungu asiwe na sheria? Sisi wanadamu, usipotii sheria ya nchi utafungwa. Kwa hiyo kwa dunia ya kawaida ndio mnaona ni sawa kutii sheria. Kwa Mungu tuko chini ya neema. Kwa kila Mkristo anaishi anavyotaka kwa kujificha nyuma ya neema. Hatuko chini ya sheria, sisi tuko chini ya neema. Chini ya neema kuna utaratibu, sheria zile ndizo zinazoweka utaratibu. So leo nakupa zoezi, nenda kafungue Biblia yako tena usome zile amri za Mungu, utajikuta una makosa kibao, unapaswa kumwomba Mungu rehema. Na Paulo aliyehubiri injili za neema, Yesu hajawahi kuhubiri neema. I'm saying this kwa ajili ya wanatheolojia wenzangu. Yesu alipokuja alisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili. Injili ipi aliyotuambia? Mkiwaambia ufalme wa Mungu umekuja.
Oh yes.
Yesu alituambia tuhubiri ufalme, hakutuambia kuhubiri neema.
Oh yes.
No. Paulo ndiye anayekuja na kuhubiri injili yake ya neema kwa matatizo yake binafsi aliyokuwa nayo.
Akalia akasema, mwiba huu nilikulilia Mungu nitolee mwiba, lakini ukasema neema yangu ya kutosha, yale ninayotaka kuyafanya siyafanyi. Sasa Paulo alikuwa na matatizo yake, ndio maana akahubiri ile neema. Labda kama naona matatizo yako, but go back, kana watoto wako wafundishe Mungu anataka waishije kwa amri zile za Mungu. Si tu watoto wako, familia yako, we mwenyewe kagua, ile ndio katiba. Pitia uone Mungu anasema niishije. Lakini mkisha throw away everything, kasema ni neema. Ndio maana watu wanaishi maisha na hutaweza kumwambia mtu chochote. Mtu aliye chini ya neema haambiwi kitu. Neema imetufunika, imetusafisha. Anakuzaba kofi kwa neema ya Mungu na kuzibua. Pa. So Mungu anadai kwetu tuzishike amri zake. Mwambie jirani yako, Mungu anadai uzishike amri zake.
Mungu anadai uzishike amri zake.
Sema amen.
Amen.
Na ya tano, John chapter 13 verse 34 and 35. Na kabla sijakwambia ya tano, amri zote za Mungu Yesu aliturahisishia, akazifunga katika neno moja tu, upendo.
Yes.
Zote akazikusanya akasema okay, kama zitawawia ngumu basi pendaneni. Kwa hiyo ya tano, Mungu anadai kwetu kupendana, to love one another. Ukiniambia amri zimekushinda wewe, umepinga kabisa, unadai uko chini ya neema, basi sheria unayopaswa kufanyia kazi inaitwa sheria ya upendo. This is what the Bible says. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Tusome pamoja mstari wa 35.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Hivyo watu wote watawatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kinachoonyesha wewe ni mtu wa Mungu sio ndimi unazonena. Riko sakatibra hazuve jidia tulataki. Nena zote unavyotaka, sio karama na vipawa. I've already said this and I'll repeat it again. Shetani anaweza akaigiza kipawa chochote. Si kila mtumishi anayeshika mic ni mtumishi wa Mungu wa kweli. No. Zamani za miaka 15 nyuma, kila nguzo ya TANESCO hapa mjini ilikuwa na bango la mganga wa jadi. Mganga kutoka Bariadi, mganga kutoka Sumbawanga. Leo hii havipo, vimegeuzwa, vimebandikwa mtume na nabii. Na wanagawa chumvi na wanagawa mafuta na maji. Why? Wamejua watu wanapenda sana hivi vitu. Tufanyeje tuwapate? Tugeuze tu kibao, watakuja kwetu. Wanawapa dawa kama walivyokuwa wanawapa wakiwa wanatumia jina mganga wa jadi. The same thing is happening. Kitu pekee shetani asichoweza kuigiza is love. He can never imitate love. Ndani yake hakuna upendo hata kidogo. Ni giza nene ndani ya adui shetani. Hata akikuonyesha upendo, ujue nyuma yake amekuwekea mtego na atakunasa. So Yesu anasema mkitaka dunia ijue ninyi ni wanafunzi wangu, basi love one another. That is the only thing Yesu alichotuambia. Ili watu wajue ninyi ni wa kwangu. Ili watu wakikuona wanasema huyo ni mama Isakari, huyo ni wa tribe of Joseph, huyo ni Judah, huyo ni Gad, Benjamin, Naphtali, huyo ni steward, ni son, daughter of major one. Huyo ameokoka, ni Mkristo huyo. Kipimo cha dunia kukuona is love. So Mungu anadai kwetu tuenende katika upendo. Kasema love one another. Upendo ndio deni pekee Biblia inalotuambia tunalopaswa kuwa nalo. You must love and let your love be seen and be felt. Kama hujawahi kupenda mpaka ukashutumiwa, bado hujapenda. Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani.
Aha.
Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani. Kama hujapenda mpaka ukapata kesi na mama yako nyumbani, bado hujapenda. Unapenda mtoto wa watu mpaka wanakufukuza na kuambia lalo likotoka. Unapenda mpaka unachapwa viboko na kesho unaenda tena. That is love. Yaani moyo wako wote umemfia. Unapenda mpaka unafukuzwa kazi. Huwa muda wote mko kwenye mna chat. Yaani unasahau una kazi za kufanya. Upendo.
Sasa upendo ule ule unaopima kwa upande huo, Mungu anadai umuonyeshe mwenzio upendo wa namna hiyo. Umpende mpaka ushutumiwe, umpende mpaka watu wakuseme, umpende mpaka watu waseme mbona una so what?
Oh yes.
Love.
Oh yes.
Hey. Shakusa prande levedi. Mungu anadai upendo kwetu. Love one another. Acha niwaambie watu wa Mungu, hapo ulipo bado sana, safari bado. So siishi kama we ni mwamba, jiwe lisilotikisika. Shuka kidogo, waonyeshe wenzio upendo. Love somebody. Mnajua watu wasio wa Mungu wanapendana kuliko watu wa Mungu. Ukiingia ba ukakutana na walevi wanakunywa, wakimaliza wanashare, wakimaliza wanaweza kapeana hata lift waende pamoja. Hapa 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 anamaliza, aoni shida kuwasha gari yake peke yake, atoka parudi Njiro, arudi Usaliva peke yake ndani ya gari. Lakini amuulize mwenzie, unaendaje? Huu upendo umeenda wapi? Ndicho Mungu anachodai kwetu, tuache ubinafsi. Unapofurahia muulize mwenzie, unaendaje? How are you going home? Wengine wanavuta sigara, fege, bangi. Anamkuta mwenzie kamebaki kadogo, karibu kidole kinaungua, akimwona mwenzie, hey, na namgaia fege. Mwambie jirani yako tupendane.
Tupendane jirani.
Imagine wavuta sigara wanapendana kiasi kwamba kadogo na korona inavyohangaika, anavuta, subiri nipige tu moja mwisho, na nampa, na yule anakashika kadogo na anaona amenipenda kwa kunipa haka kadogo. Wewe umekusanya, umejirundikizia, yani kumpa mtu shilingi 20,000 unaona ha, yule mimi ndio namweka town. Umempa ngapi? 20. Ha. Ha. No, namsambaza kila mahali, yule kuwa vile ni mimi. Wewe una upendo, na siku si nyingi Mungu atakushusha kufundisha upendo wa kweli. Upendo wa kweli hautangazi. You do something in the secret, you just do it because you love.
Oh yes.
Na watu wasio na upendo wanahisi kila kinachofanyika. Acha nikwambie ukweli, ukikutana na mshirika mtoaji, wasiotoa wanahisi yule mtu anapigwa na mchungaji. Utaielewa ukiwa unaenda nyumbani.
Amen.
Ukikutana na mshirika mtoaji, kwamba yeye by nature ni mtoaji, wale wenye roho ya hivi kila wanapomwona anatoa, sasa yule anapigwa.
Aha.
Hapigwi, wewe ni lichoyo. Wewe hauna moyo wa upendo wa utoaji, mwenzio ndio cha kwake, ndio maana yeye anatoa na alimuumi. Ukikutana mtu mwenye upendo, halimpi tabu kupenda na kushirikiana na wenzie, that is him. Asiye na upendo, yeye atahisi vitu vingi, by nature hana ule free love. Mnisikilize, kama Mungu amekupa neema ya kupenda wenzio, wapende, love them. It is godly to be a man, a woman of love. It is godly. Ndio kitu pekee ambacho shetani hawezi kuigiza. Na ndio mstari umesema ndivyo watu watatambua ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkipendana ninyi kwa ninyi. Is the only way. Ndio pekee utakayosema mimi ni Mkristo. Kwa sababu gani? Mimi simuibii mtu. No. Kuna watu hawajaokoka na waibi. Mimi sinywi pombe. Kuna mtu hajawahi kuokoka na anywi pombe. Mimi sizini, siibi wake za watu, siibi waume za watu. Kuna watu hawajaokoka na waibi wake za watu, waume za watu. But do you have love? Tunaweza tukamwona Mungu ndani yako. Wewe unafikiri kinachomfanya Yesu asulubiwe msalabani ni nini? It is love. Jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Anamtoa ili iweje? Aje apigwe viboko kwa ajili yetu. Ndio maana pale nimesema kama hujapenda mpaka ukashutumiwa, mpaka ukafukuzwa, bado hujapenda wewe. Upendo wa kimungu. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Pendaneni. Unanisikia? Love one another. Usisikilize maneno ya huyo kukufarakanisha naye. Just love them. Kuna thawabu kubwa katika kupendana kuliko vitu vingine vyote. Na ndicho Mungu anachodai kwetu. Na anakagua wale wenye upendo wa kimungu mara zote Mungu anapitisha vitu vyake kwao. He gives them grace. He gives them, he makes a way for them. Why? Anajua huyu ni mkondo Wa upendo wangu kwa watu. Kuna watu hawatakaa washuke viwango hata ufanyeje, hawatafilisika hata ufanyeje. Kwa sababu gani? Mungu anajua kadri ninavyowabariki kuna watu ambao wanabarikiwa kutokana na kubarikiwa kwao. Na kuombea kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Mungu hakuamini kiasi cha kukutajirisha.
I receive.
Akikutajirisha anaona watu wengine nyuma.
I receive.
Na wengine mmekuwa waathirika kwa sababu ya upendo wenu, watu wanawapiga mawe, watu wanawashtumu. Listen to me. Wao sio Mungu.
Oh, yes.
Tenda lile Mungu analotaka ufanye na Mungu atakufanikisha sana.
I receive.
Wewe umewatendea mema wa kukulipa mabaya.
Oh, yes.
Don't look at them. Keep loving and serving. God will lift you at the rightful moment.
I receive.
Naomba mnisikize mnielewe sana. Sijui unajituma ndani ya ofisi yako unafanya kazi. Wale watu wenzio wanaona wewe ndio unajipendekeza. Listen to me, continue serving with love.
Amen.
A time is coming Mungu atakavyokupandisha viwango.
Oh, yes.
Wataishia kusema tunamjua huyo, tunajua alivyoanza.
Oh, yes.
Hizo ni stori za wakosaji. Mungu ameona uaminifu wako na upendo wa jinsi unavyojituma, unavyofanya kazi. Endelea kutumika, endelea kufanya kazi. Usikate tamaa juu ya biashara yako. Inaweza ikawa si ya kwako, ni ya mtu mwingine. Kama umeajiriwa pale, tumika kwa upendo wote.
Amen.
Na Mungu atasema ninaye mtu ninayemwamini pale.
Amen.
Ndani ya mji huo I have somebody I trust.
Oh, yes.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Sema amen.
Amen.
Na ya mwisho finally, Hosea chapter number 6 verse 6. Finally, and I'll pray with you. Cha mwisho Mungu anachodai kwetu ni rehema, mercy. Rehema au fadhili kwa Kiingereza ni mercy. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. For I desire mercy and not sacrifice. I desire mercy and not sacrifice. Hili haliendi mbali sana niliyotangulia kusema la kupendana. But a merciful person, mtu mwenye fadhili, mwenye rehema kwa mwenzie, ataona mtu mwenye uhitaji na atamsaidia kuvuka pale aliko na uhitaji. Mungu analidai kwa kila Mkristo utembee katika rehema na fadhili kwa wengine. You must be merciful. Sometimes unaweza ukasema I will kill this person, I will do it. Mungu anakuambia sadaka yako nimeiona, but I want you to be more merciful. You have advantage. Wewe ndio mkuu, wewe ndio mkurugenzi, wewe ndio mwenye biashara. Lakini huyo mtu kumbuka, ukimharibia maisha, ana watu wanaomtegemea. Acha roho mbaya. Mnisikilize watu wangu wa Arusha. Kila mtu unayemharibia maisha, ujue hujamharibia peke yake, umeharibia watu wengi wanaomtegemea. Na kilio cha watu wale kinamfikiaga Mungu sana. Ndio maana Mungu akasema I desire mercy and not sacrifice. Kwa sababu anajua akiharibikiwa huyo mmoja, wengi wameharibikiwa. Many are going to cry out unto me. So kabla hujavali roho la kishetani kuanza kusema nitampoteza huyo kwenye kazi, nitamharibia huyo, kumbuka wewe mwenyewe kuwa hapo ulipo ni kwa rehema za Mungu.
Oh, yes.
Ni kwa rehema zake ndio maana hatuangamii.
Amen.
Leo nimewapa ujumbe wangu nikawaambia siku ya leo, it is mercy over judgment. Tupunguze kupitisha hukumu juu ya mambo ya watu,
Yes.
tukafikiri sisi hatuna wanaweza kutuhukumu. Wewe hujasikia watu wanaokujadili ndani ya ofisi yako. It takes mercy kusikia kitu cha mtu ukasema no, he deserves another chance. She deserves another chance. Kuna mtu anategemea rehema zako aendelee kuwa ndani ya hiyo ofisi. Usimharibie kazi.
Yes.
Ana watu wanaomtegemea.
Amen.
Kuna mtu anategemea kura yako moja tu. Watoto wake kuendelea kusoma wanategemea kura yako.
Kuendelea kuwa mjini akiishi maisha ya raha, unajua inategemea kura yako. Mwambie jirani yako, Apostle amesema usiniharibie maisha.
Apostle amesema
Uwe na huruma kama Mungu anavyokuhurumia.
uwe na huruma kama Mungu anavyokuhurumia.
Sometimes kibinadamu tunajipa majukumu yasiyo ya kwetu, ya kuhukumu na kuongea yote tunayoyataka, lakini kila mwanadamu unayemwona juu ya uso wa nchi anategemea rehema za Mungu.
Oh yes.
Anategemea huruma za Mungu. So kabla hujamfutia mtu maisha yake, kumbuka Mungu anadai kwako uwe mwenye fadhili. He demands it of you. Nakumbuka nimewahi kutaka kazi zamani sana. Nilikuwa nafanya kazi na wazungu. Yule mzungu nikamwambia, please, I've put you as a referee. Pale mnakoandika ga reference. Wanipe kazi. Wakikupigia simu wakauliza habari zangu, please niongelee vizuri. Nilikuwa sina lolote baya makuu yoyote. Akaniambia, Warren, sitakalisahau ile sentence. Alisema, I will be truthfully merciful to you. Nitakuwa mkweli mwenye huruma au mwenye rehema kwako. So whatever they will ask, I will be truthfully merciful to you. At least vyote ukivisahau katika ibada hii, ondoka na kasentence yako. Ukipata nafasi ya kumuongelea mtu, be truthfully merciful to that person. Be truthful, merciful to that boss. Be truthful and merciful to that woman. Na Mungu atakuamini sana. That is how God trusts his people. Unanisikia na mnanielewa?
Oh yes.
Mathayo 5 mstari wa 7. This is what the Bible says in Matthew chapter number 5 verse 7. Heri wenye rehema watapata rehema. Mimi kina wewe kuna mahali unategemea kura ya mwingine. Sasa Mungu anasema blessed are you if you are merciful. Why? You will also receive or you will be shown mercy. Ikitokea jina lako limeingizwa kwenye panel, wanatafuta nani apewe hiyo business, nani apewe hiyo kazi. Sawa, hao unawaona humu ndani wanajua huyu hawezi kuulizwa habari zangu, fine and it's okay. Lakini utakapohitaji kura ya waheshimiwa wa wabunge, unahitaji Mungu akuinulie mtu aongee truthfully merciful for you. Mungu anasema ukiwa wa rehema kwa wengine, you will be shown mercy.
Oh yes.
Katika kikao ambacho hauna mtu wa kukusemea, atatokea mmoja tu na atasema no, nilivyomwangalia yule mama mimi nafikiri anastahili. Hapana, no, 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 no. Mimi moyoni mwangu naona she deserves it. Na wote watabishana, lakini wataondoka na neno la yule mmoja aliyesema mimi moyoni mwangu naona tumchague huyo mama. So ukitaka Mungu akuonyeshe rehema zake, be truthfully merciful to someone.
Amen.
Mungu hajawahi kututuma kuwa waamuzi wa destiny za watu, ya mtu hata huyo.
Oh yes.
Huyo jirani yako angehitaji kazi na wewe ndio unayepitisha. Je, ungepitisha kazi apewe? Would you say yes? Hao ni mashindano na wivu usio na sababu. Competition. Ungempitishia? Sasa kama wewe huwezi kumpitishia huyu, ujue kuna mtu ambaye yuko somewhere na yeye anakuwekea block. Biblia inasema kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Si tu kupimiwa, kiwango cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa na kimwagike. The same measure you measure is the same that will be measured unto you.
Yes.
Acha na hilo. The same Bible says, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes.
Umepanda nini kwa wengine? Unaweza ukawa hujawapandia wewe. Kumbuka wewe unaweza ukasema mimi nimefika umri wa kustaafu, sihitaji kazi ya mtu. Unachopanda kwao, una watoto wako wanakuja njiani. Watakula mazao uliyopanda. Wanasubiria wale mavuno. So if you're not merciful, huwe na uhakika kuna Al-Qaeda linaandaliwa kule mbele. Litawataabisha. Na nguvu zikikuisha, ukianza kuona watoto wako wanataabika, wanalia, kilio ni kikubwa. Waulize baba zetu na mama zetu hao ambao wako 60 kwenda juu 70.
Hawezi kubadilisha lolote akiona watoto wake wanateseka mjini, alichonacho pekee ni kulia tu. Hawezi kuwalazimisha waende njia hii. Mtoto akikwambia sitaki tena, hataki, utamfanya nini? Lakini kama umepanda mbegu iliyo sahihi, unakuwa na uhakika shetani akiwainukia watoto wangu, Mungu atawainulia msaada. Daudi akafika wakati akasema, nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, mimi ni mtu mzima, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiomba mkate, sijawahi ona. Why? Alijua as long as nimeishi njia ya haki, nimetenda yaliyo mema, Mungu atainua msaada, watoto wangu hawatalia, hawatalala na njaa. Wewe una uhakika unayoyapanda, watoto wako hawataombaomba mkate. Unayoyapanda kwa watoto wa wengine, una uhakika wa kwako hawatavuna. Think about it. Neno limesema, I desire mercy more than sacrifice. Sadaka yako Mungu anaipenda na anaifurahia, lakini anasema anapendelea rehema. Kabla hujaiweka sadaka yako madhabahuni na kusema nimetoa, it is done, jiulize inatokana na moyo wa aina gani? Mungu huchunguza mioyo. Umejaza nini moyoni mwako juu ya majirani, watu unaofanya nao kazi? Mungu angefunua moyo wako una nini? Nawaambia injili yangu itawapeleka mbinguni.
Amen.
I'm telling you the truth. I'm very confident about that.
Amen.
Kuna mtu hapa Roho wa Mungu anasema na wewe. Biblia inasema ukilisikia neno la Mungu usifanye moyo wako mgumu. Kuna mtu siku ya leo unapaswa tu kumwachilia, useme okay, out of mercy I'll let him go. Out of mercy nitapiga hiyo simu tena niseme mumpe kazi. Out of mercy nitamwandikia tena email nyingine niseme consider her out of mercy. Na kwa kitendo cha wewe kubadilisha mtazamo, ukaandika ile email mtu arehemiwe, umefungua mlango wa Mungu kukutendea.
Amen.
It is so surprising kwamba kipimo ulichopima Mungu anasubiria akupimie hivyo hivyo. Ukipiga hiyo simu kasema no, mpe hiyo kazi. Na Mungu anainua mtu atakayepiga simu aseme no, vitu vyake vimesubiri sana, please mviachilie. Ni mchezo unaenda hivyo. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Vya kwako havimove, lakini Mungu anasubiria nao you move someone's life. Unaomba divine helpers, Mungu anataka wewe divine helper wa mtu. Ndicho anachodai kwako. Na mwingine hautakuwa divine helper kwa kumpa hela. Yaani unahitaji tu kumtaja kwa mtu, kumsemea tu kwamba no, consider this man, consider this guy. Hilo tu ndio amekuwa divine helper wake. Na Mungu na yeye akuinulie divine helper unakomhitaji.
Amen.
Unaomba divine connections? Mungu anipe divine connections. Tena wewe wazungu, anipe divine connections. Wewe umekuwa divine connection ya nani? Ya nani? Mwingine amekosea, it is very true. Anastahili adhabu. Mungu anadai kwako rehema. Tunaposema mercy over judgment, anatuambia shusheni silaha. Put down your weapons and be merciful. Tuondoe chuki, huzuni na hasira. Tuwatazame kwa jicho la rehema na huruma, si kwa yale wanayostahili. Tuangalie kwa huruma za Mungu, tuseme okay, this woman is wicked, but out of mercy nimechagua kuwa kama Mungu. Kama kwa huruma zake hatuangamii, chagua kuwa kama Mungu. Do what God would have done in that situation. Yaani ujue kwamba mimi namwakilisha Mungu. And be confident and bold. Useme maamuzi yangu haya ni ya kimungu, si ya kibinadamu. Mwanadamu yoyote angefanyiwa hivi asingenyamaza. Mtu yoyote mwenye nafasi yangu, mwenye cheo kama hichi angefanya hivi, lakini mimi nimeamua nisifanye kama wao, nifanye kama Mungu. And you will see how God will back you up.
Utashangaa jinsi Mungu anavyokusupport kila wakati.
Amen.
Utaona jinsi gani Mungu kila wakati yuko upande wako. Watashangaa, mbona huyo mtu tulimpiga haanguki? Mungu akiangalia moyo wake anaona ni moyo unaobeba watu kwa huruma na rehema zake.
Amen.
You have a heart that is godly. Nimewahi kuwafundisha hapa nikawaambia, Mungu alipojidai juu ya Daudi akasema nimepata mtu, a man after my own heart. Mungu hakuangalia vitu vingi. Daudi alikuwa na dhambi nyingi sana. Amewahi kuwa mme aibe mke. Daudi alitaka kujenga hekalu, Mungu akamwambia Daudi, mtumishi, mikono yake imejaa damu, imejaa damu. You have killed a lot. Lakini wale aliowaua walikuwa maadui wa Israeli, kwa upande mwingine maadui wa Mungu. Mungu akampa nafasi ya adui yake mwenyewe, si adui wa Mungu, ni wa kwake personal, Sauli. Daudi kwa uchungu na hasira kakata vazi, kamwambia Sauli, this you see is a piece of cloth nilichokikata kwenye nguo yako. Meaning nilikuwa na uwezo wote kukumaliza, lakini nimechagua kuwa kama Mungu. Watu kama hao Mungu anawainua kinyume cha matarajio ya wanadamu.
Amen. Oh yes.
Wanapotarajia uanguke, ndiko Mungu anakokuinulia.
Amen.
Wanakotarajia upotee, ndiko Mungu anakokutangaza.
Amen.
Wanakotarajia uharibikiwe, ndiko njia mpya zinafunguka.
Oh yes. Amen.
Wanakotarajia upotee, ndiko unakotambulishwa ndani ya miji mipya.
Oh yes. Amen.
Why? God sees your heart. Na kinachomvutia Mungu kwako kwa mujibu wa mstari ule sio sadaka yako,
Yes.
ni rehema, mercy.
Amen.
Ningemfukuza huyo mtoto nisimlipie ada tena kwa aliyoyafanya kwangu, but I choose to represent God well. Nashusha silaha. Na unaposhusha tu silaha, Mungu anaingilia kati, anasema okay, now we are together. Imagine Mungu akuempower ukiwa na hasira na ghadhabu, utaua kila mmoja. Hawezi kukuempower kama bado una ghadhabu na hasira. Lakini ukishashusha hasira ukasema Mungu, I choose to go your way, immediately he shows up for you. Anasema nitasimama na wewe. Umejipigania, imetosha. Wewe ukijiona huna uwezo wa kushindana na watu, acha Mungu awe upande wako.
Amen.
Ukiona huwezi kujieleza sana, acha Mungu awajibu.
Amen.
Ukiona huna namna ya kujitetea, acha Mungu awajibu kwa vitendo.
Amen.
Na vile vitendo vinakupruvia kwa Mungu yuko upande wangu. Why? Kwa sababu ya moyo niliyo nao. Natamani uwe mtu wa namna hiyo. Maisha yako yamwakilishe Kristo.
Amen.
Maisha yako yamuonyeshe Mungu kwa watu.
Amen.
Be more merciful than you are judgmental.
Amen.
Be more merciful than you are judgmental.
Amen.
Let God be proud of you akisema huyo mtu nikimkabidhi hawa watakuwa salama mikononi mwake. Kwa sababu gani? Najua hata waua, atawasaidia wavuke, washinde majaribu na mitihani ya maisha. Sema amen.
Yes.
Have you really understood me today?
Oh yes.